Mkuu wa mkoa wa Lindi Geodfrey Zambi ameitaka halmashauri ya wilaya ya Kilwa kuwakusanya watendaji na wa taasisi pamoja na wananchi wa Somanga kujiandaa kupiga kambi ili kushiriki ujenzi wa kituo cha afya cha kata ya Somanga wilayani Kilwa. Zambi ametoa agizo hilo baada ya kutembelea ujenzi wa kituo hicho katika kijiji cha Somanga na kueleza kutoridhishwa na kasi ya ujenzi katika eneo hilo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Asheri Chilewa kutoka wilayani Kilwa.
Baada ya kutembelea eneo la ujenzi, Zambi akaomba nafasi ya kuzungumza na madiwani waliokuwa wakiendelea na kikao chao mjini Masoko ili kuwaeleza umuhimu wa kujitolea katika ujenzi wa kituo hicho cha afya cha Somanga.
Tutatafuta muda, kama sio wiki ijayo, tutaweka kambi pale, viongozi wote, mimi nitaongoza, tutaweka kambi pale Somanga kwa ajili ya kufyatua tofali na wote watashiriki, viongozi, watendaji. Nitakuja mimi na timu yangu mkoani na DC na mkurugenzi na timu zao, tutaweka kambi pale ya siku mbili tatu bwana. Na nimesema kwamba mwanzo tutafuta mahali pa kulala, hatutakuja kulala, tutalala kule. Wote tufyatue tofali na tuwahamasishe wananchi wa Somanga waone kwamba tunaweza tukajitolea sisi wenyewe na kazi zikaenda.
Akamgeukia mwenyekiti wa halmashauri kuomba ushiriki wa madiwani.
Tutawaomba hata waheshimiwa madiwani wachache wanaweza wakawakilisha wenzao. Na wakati mwingine ndugu zangu, hili swala la kila kazi malipo, kila kazi malipo, wakati mwingine tuweke tuseme kwamba tunaijenga Kilwa yetu. Kweli si kweli? Tuseme tunaijenga Kilwa yetu.
Katika eneo la mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Somanga, Zambi ameeleza kutoridhishwa na kasi ya ujenzi huo, ambapo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa Zablon Bugingo ametoa ufafanuzi kwamba maji katika eneo hilo ni ya chumvi nyingi na hivyo ikawalazimu wataalamu kuanza utafiti wa namna ya kupata maji ya kufaa, kwamba ndio sababu ya kuchelewa kwa mradi.
Kwa sababu maji yanapotoka nje ya hapa gharama yake itakuwa ni kubwa zaidi ya kuchimba kisima ikawa hapa hapa maji yakawa yanapatikana. Kwa hiyo kuwapata wale watafiti ambao wana vifaa vya kuja kuchimba ilichukua muda, na wakaja kwa ajili ya kuchimba. Kazi hiyo wamekamilisha wiki iliyopita ya kuchimba hicho kisima. Kwa kulikuwa na shughuli pia ya kutafuta mashine kwa maana ya pump ya kuweza kusukuma yale maji. Kwa baada ya kiwanja hiki kupatikana, changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo ya maji, lakini changamoto hiyo imekamilika wiki iliyopita, na ndiyo maana hatua ya ufyatuaji wa matofali imeanza rasmi sasa. Kwa kuanzia sasa hakuna kikwazo kingine ambacho tunaweza kusema kwamba kitasababisha shughuli hii kwenda kwa kasi.
Bugingo ameeleza pia kuhusu ramani ya ujenzi wa kituo hicho cha afya.
Na litakuwa ni kama complex area, na vitu vingi vitaingia hapa. Kuna chuo cha afya, kuna shule, itategemea na mahitaji ya jamii. Kwa kuna mchoro ambao tayari mipango miji wameshatengeneza kwa kuzingatia ramani ambayo imetolewa na wizara.
Akiwa katika eneo la ujenzi mara baada ya kupokea risala iliyosomwa na kaimu mtendaji wa kijiji cha Somanga, mkuu huyo wa mkoa ameeleza nia yake ya kufanya mkutano na wananchi wote katika eneo hilo hilo la ujenzi.
Lakini pia nitapenda tufanye mkutano na wananchi wa Somanga. Zie tu jambo hili. Na wakati mwingine hawa mnawalipa hela wanaofyatua, si ndio? Tungezungumza na wananchi wawe tayari kujitoa, tungepunguza zaidi matumizi ya hela zile zikafanya kazi nyingine kubwa zaidi.
Kutoka hapa Somanga wilayani Kilwa, mimi ni Asheri Chilewa.